Mungu tumefuzu, tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Ulikuwa ni mchezo wa kufa na kupona, do or die. Wow, yes, umeona Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia vilio vyetu wa Tanzania milioni 61 na hatimaye tumeandika historia kubwa ya kuipeleka klabu yetu nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nilikuwa naomba Mungu anisaidie niwe miongoni mwa mashabiki ambaye nitashuhudia timu yangu ikiwa nusu finali. Nimekesha usiku na mchana nikimwomba Mungu, nikimlilia anisaidie niandike historia, niwe mmoja wapo wa watu ambaye nitaishuhudia timu yangu mimi Simba Sports Club ikienda nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na wao yes, leo Mwenyezi Mungu umeona ametupeleka. Hii mechi tulikuwa tumemaliza kipindi cha kwanza, isivyo bahati nafasi ambazo tumetengeneza zilikuwa nafasi nne za nafasi tano za magoli, tumetumia nafasi mbili kufunga peke yake. Maana yake what if kama tungekuwa na umakini wa hali ya juu au concentration ya hali ya juu, maana yake tungeweza kupata goli tano kipindi cha kwanza. Niseme tu Mwalimu Fadlu tunamshukuru kwa kuandika historia kubwa ndani ya klabu yetu, lakini kuna kazi kubwa anatakiwa ifanye kwenye eneo la ushambuliaji. Tunamwamini Mwalimu Fadlu, tunampenda, ni mwalimu ambaye amebadilisha Simba kwenye kipindi kifupi. Tunamkabidhi gurudumu hili atufikishe mpaka fainali inshallah ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mwaka huu ikiwezekana tunachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Timu imepossess mpira vizuri first half kwa pasi 445 ambazo zilikuwa ni complete accuracy pass, lakini incomplete pass zilikuwa 100 tu. Chance creation tumepoteza chance tano, tumetumia mbili kupata magoli. Shot on target tumefanya shot on target 17 out of 10 ambazo zilikuwa on target, unanielewa? Maana yake tulikuwa bora kwenye kufanya transition, kwenye kushambulia, lakini tulikuwa bora kwenye more defensive of possession, timu ikiwa haina mpira. Maana yake defensive wise, eneo ambalo anadumu Yusufu Ali Kagoma, really typical defensive midfielder. Angalia namna ambavyo alikuwa disconnect leo kutoa ruhusu Al Masry kucheza mpira ambao wameuzoea. Tunazungumzia relaxation football kama mpira umeocheza kule kwenye Canal Suez Stadium nchini Misri kwao, unanielewa? Huyu ni mkata umeme au disconnector, anaitwa Yusufu Ali Kagoma, kiungo wa mpira, kiungo wa bori. Lakini angalia leo namna ambavyo Elie Mpanzu Kibisawala, orthodox player, inverted wing huyu, versatile player huyu, namna ambavyo ameishape eneo la ushambuliaji, amechukua mechi akaingiza mfukoni, akaitawala, akaifanya anavyotaka. Ni kama alikuwa na remote control, amekaa sebleni anajaribu kubadilisha channel tu, mara channel 1 channel 2. Huyu hapa anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, na watahadharisha, okopeni matapeli wanaosema wanamfananisha Mpanzu na Pacome. Mpanzu mmoja ni Pacome milioni 1. Huyu jamaa ni hatari, ana pumzi hatari. Wow, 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 what a player, what a work rate, what a performance. Elie Mpanzu Kibisawala amekimbia kilomita 34. Amekimbia kilomita 34.5 leo uwanjani. Ni mchezaji ambaye amezunguka eneo kubwa la uwanja kuliko mchezaji yote. Touching balls. Ni mchezaji ambaye amegusa maeneo mengi ya uwanja kuliko mchezaji yote. Elie Mpanzu Kibisawala, wana Simba, hii ni dhahabu, hii ni hazina. Elie Mpanzu Kibisawala tumlinde kwa wivu mkubwa. Ni mchezaji mkubwa sana, wa daraja kubwa sana, namuona mbali sana Elie Mpanzu Kibisawala. Ni bonge moja mchezaji ambaye leo ametusaidia. Angalia, ilikuwa sio rahisi kuifungua defensive ambayo iko very compact, very intact defense ya Al Masry. Wamecheza kwenye road block kwenye eneo lao la nyuma. Most of time wamezuia mpira watu 9 mpaka 10 nyuma ya mpira, na nyie mmeona ilihitajika mchezaji mwenye kaliba ya Elie Mpanzu ambaye ana vitu vitatu. Kwanza speed, lakini pili dribbling with speed with anticipation. Tatu, mchezaji mwenye speed. Pili, mchezaji mwenye pumzi. Nne, mchezaji mwenye sanaa ya ubongo ambaye alikuwa anaweza ku unlock pattern ya defensive ya Al Masry na hatimaye kupata goli ambalo lilituamsha morali klabu ya Simba na hatimaye leo tumeondoka washindi.
Dr. Mo, watu wana Simba wengi walikuwa wanafikiria Simba Sports Club dakika 90 mchezo utamalizika, Simba atafuzu. Mara ba Simba ametoa sare ya 2-2, kule 2 na huku 2. Uliposikia tu penalty tulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa ni hali ambayo sio nzuri kwa sababu penalti hazina mjuaji. Unaelewa? Yoyote anaweza akafungwa na akatoka. Lakini tuliomba dua, Mwenyezi Mungu tumekukabidhi. Tumefanya kile inawezekana tuweze kupata ubingwa. Unaona ile chance creation aliyotengeneza Elie Mpanzu Kibisawala, chance ya mwisho ameitengeneza, imeenda kwa Shomari Kapombe, show me the way. Shomari Kapombe akapiga off target. Ilikuwa ni Clear golden chance ambayo tulipata ambayo ingeweza kumaliza mpira na hatimaye tukaondoka na ushindi wa goli 3 katika dakika 90. Bahati mbaya tumeenda kwenye mkwaju wa penalty. Mwenyezi Mungu amesema ilikuwa bahati yetu kuna penalty, haikuwa riziki kushinda dakika 90. Tupokee ushindi huu. Tunashukuru uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wote wa bodi wake Dr. Mumba, Selemani Harubu, Isa Masudi, Hussein Kita na wajumbe wengine wote pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru pamoja na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa Simba Mohamed Dewji Mo kwa ushirikiano wao mkubwa kwa kuifanya Simba leo kuwa tishio barani Afrika, na leo chini ya uongozi wao tumeandika historia kubwa. Nami Dr. Mohamed Hamis, msemaji wa Simba Royal Fans, nikiwa mmoja wa watu katika wanashuhudia.
Simba akicheza fainali na Berkane. Maana mtaiona aibu mtaipata zaidi Simba akicheza fainali na Berkane. Maana nusu fainali tunakucheza na Zamalek. Mambo ni yale yale tu. Dar es Salaam tutamfunga goli 2, kule atasawazisha, tutamtoa kwenye penalty kama 2000 na ngapi? Mwaka 93. Kwa hiyo Simba anatinga fainali kucheza na Berkane akiwa amemtoa Giant wa Afrika ambaye ni nani? Zamalek. Kwanza mimi nashindwa kuelewa. Baadhi ya washabiki wa Simba ni wanafiki sana. Wakati nawaambia hivi Simba inaenda nusu fainali, we kama nani? Ah, mimi kama nani sasa? Mimi kama nani? Bado fainali hajachukua sasa. Watu wasema kama nani? Nishakwambia hivi Simba anaenda fainali kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Walikuwa wananichukulia poa. Leo nimeomba huu uwanja mara 8 mpaka miguu inauma. Sijala mpaka mida hii unavyoona sijala mimi. Nimeifungia Simba mpaka hivi. Zile penalty tatu nilikuwa nazifuta. Nasema nafuta, nafuta, shangaa tu jamaa imeenda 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 mpaka nimevuka. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ninakushukuru kwa yote ambayo amenitendea siku hii ya leo. Mungu ninakushukuru maana aibu hii ningeiweka wapi? Aibu hii ningeiweka wapi? Maana nimewaaminisha watu kwamba wewe unaweza. Nimewaaminisha watu kwamba wewe unaweza. Alafu mwisho wa siku tungetolewa, ningeonekana Mungu wangu yeye hawezi.
Amina.
Nimefurahi Mungu kutuvusha siku hii ya leo.
Amina.
Mungu wewe ni mwaminifu.
Amina.
Asante sana Mungu, asante sana.
Amina.
Asante sana kwa siku hii ya leo.
Amen.
Nimefurahi sana siku ya leo Simba kuvuka. Maana Mungu nayemtumikia aonekane kwamba ni Mungu wa kweli.
Amina. Amina. Amina.
Haiwezekani leo tuko na mashehe humo, kuna kina Mamposa wako humo, wakina mchungaji wako humo, alafu Simba ishindwe kuvuka.
Amina. Amina.
Hii ingekuwa never kabisa.
Amina.
Walishindana na Simba lakini wameshindwa.
Amina.
Walituchelewesha ushindi lakini wameshindwa.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo siku hii ya leo ni furaha kwa wana Simba. Leo ni sikukuu. Kwanza leo furahi. Mwana Simba hajawahi kuona Simba ikienda nusu finali. Hii itakuwa ni mara ya kwanza.
Amina.
Hii ni furaha iliyoje.
Amina.
Wana Simba anavuka kwenda nusu finali.
Amina.
Simba anavuka kwenda nusu finali, ni furaha iliyoje. Kuna watu hawajawahi kuona haya mambo yote. Ila tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea siku hii ya leo. Asante Yesu kwa yote yaliyotokea. Ninakushukuru kwa ile lililotokea. Watu walio wengi wakajua tuwezi kuvuka. Wakaja watu wengi wakawa wametuzunguka kwamba Simba hatavuka.
Oyo. Ndio.
Wameweka vikwazo, wameweka mabalaa, wameweka kila matatizo, wametuchelewesha ushindi, lakini tumeshinda.
Ndio. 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 Amen.
Mungu ni mwaminifu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Haleluya. Baada ya dakika 90 kumalizika, watu wengi wana Simba Sports Club walijua Simba ndo watafuzu dakika 90, lakini ikatokea mikwaju ya penalti. Tulikuwa katika hali gani mchungaji?
Sio hali gani zile penalty zinaanza, mimi naanza kuombea moja baada ya nyingine. Nilisimama juu kabisa hivi. Nilikuwa naombea moja baada ya nyingine. Watu walikuwa wameshakata tamaa.
Ndio, ndio, ndio.
Nikamwambia msikate tamaa. Hizi ni penalty. Kama leo atafuta penalty hata mbili hata tatu. Mungu ni mwaminifu, zote kafuta, Simba akaanza kuvuka. Kwa hiyo wana Simba, furaha tulionayo, sisi tutaongea kesho.
Amina. Amina.
Asante sana.